Chima,
Aba mume wangu.
umeamua kuniongopea, si ndio? Eh?
Hapana blaza Tindwa, niliona kwa macho yangu mawili.
Nisikilize. Wewe usitaki kunidanganya danganya kama ulivyoamua tena kunidanganya. Unanitoa kwenye shughuli zangu huko, najua nyumbani kuna matatizo.
Hapana Tindwa, siwezi nikakuongopea. Na kwa nini nikudanganye?
Sikilize. Mimi mara nyingi ukiendelea kuniongopea unanitia hasira katika kichwa changu.
Usifikie huko.
Nisifikie huko vipi? Nisifikie huko vipi bwana? Wewe unaona umefanya vizuri? Wewe si ndio uliyeniambia mke wangu amepatwa na matatizo?
Lakini ni kweli niliona.
Lakini mume wangu.
Mume wangu nini? Na wewe kimya. Huyu sio mtu mzuri katika familia yangu bwana. Amenitoa katika mihangaiko yangu kutafuta riziki. Anakuja na ananiambia wewe umepatwa na matatizo. Haya, umekaa hapo umetulia mke wangu bila mashaka yoyote. Tatizo liko wapi? Kwa hiyo mimi unaniona mtoto mdogo?
Hapana.
Mtoto mdogo mimi? Unaleta mambo ya kipumbavu wewe. Shenzi mkubwa wewe. Hala. Yule mke wangu akili hana. Yule amenidanganya umegongwa na nyoka. Haya, aliyekugonga nyoka yuko wapi? Yuko wapi? Acha bwana mambo yako mke wangu, tusilie vidonda hivi. Acha vikanukie mbali huko. Hala. Nisifikie huko vipi? Nisifikie huko vipi bwana?
Ila ni kweli nilimuona nyoka. Sasa kwa nini alinitendea vile? Ni kweli hakunitendea haki kabisa. Na sijui kwa nini aliamua kufanya vile. Ila sawa.
Mke wangu Chima, vipi, mbona kama una mawazo?
Mume wangu, hujamtendea haki yule kijana. Ulitakiwa umpe nafasi ili akueleze kilichomtokea, maana hisia zake zinaweza kukaa sawa, japo ulishindwa kuniuliza. Lakini jana nilipokuwa natoka safari zangu, nilipokaribia nyumbani, nilimwona nyoka anaingia ndani. Niliishiwa nguvu na kupoteza fahamu. Labda nilichokiona mimi ndio alichokiona yule kijana, na ndio maana akaja kukuita. Sasa basi, kinachotakiwa uende ukamwombe radhi.
Hivi nilichokiona jana ni cha ukweli au ni wenge langu tu? Maana yule ni nguzo kabisa yule.
Lakini kinachonishangaza, Nguzo tulishamzika miezi 6 iliyopita. Sasa imekuwaje?
Yeah, ndio.
Safi, mambo vipi?
Kwema.
Kwema mzima.
Ah, fresh.
Familia inaendelea
kama kawaida.
Ila ndugu yangu bana, mimi jana kuna kitu nimekutana nacho. Ni kitu cha ajabu sana.
Kitu cha ajabu?
Yeah.
Kitu gani cha ajabu ambacho hujawahi kukiona kwenye macho yako?
Jana nilimuona Nguzo.
Nguzo?
Na nikajaribu kumfuatilia, cha ajabu zaidi sikuweza kumuona tena. Nilichokuja kukiona, nimekuja kumuona nyoka mkubwa akipotelea porini.